Naomba ndugu zangu tuliokaa nyuma pembeni, tungekuja mbele hapa ili tuwe tunatazamana, nitupe mawe kidogo. Tutupe mawe tafadhali sana, kwa heshima na taazima. Mlio huku naomba tukae mbele ili tuwe tunatazamana wakati natupa mawe. Naomba niseme kitu kimoja mbele yenu wana Mbeya. Mbunge wenu nimekuwa mstari wa mbele katika kupambana vita ya madawa ya kulevya toka nikiwa kijana mdogo wa miaka 18, 19 kupitia mziki wangu. Katika albamu yangu ya kwanza mwaka 94 nilikuwa na nyimbo ilipewa jina kabisa Madawa ya Kulevya Yanatisha, madawa ya kulevya. Kwa hiyo sio vita ya mchezo mchezo, tunaijua. Na ndio maana anaponyanyuka kijana yule wa Dar es Salaam, hata kumtaja jina sitaki. Kuna siku nikasema huyu kijana na jinsi anavyoenda na tabia zake, natamani sana wangemleta Mbeya hapa awe mkuu wa mkoa hata miezi mitatu tu, alafu amrudishe huko alikotoka, kwa sababu analeta mchezo. Swala la madawa ya kulevya ni swala serious, linataka weledi, linataka umakini mkubwa katika kulifuatilia, sio kusimama kwenye majukwaa na kuanza kutajataja watu majina tu kwenye karatasi ambayo imeandikwa kwa mkono, haina, unasimama tu pale fulani fulani, sijui Mbowe, sijui nani, kamcheki nikasema huyu amefika mbali sasa, huyu amefika mbali mpaka Mbowe. Kwanza nifurahi sana Mbowe kutokwenda, kwa sababu Mbowe angeenda ina maana angekuwa amebariki uvunjaji wa utaratibu wa uendeshaji nchi. Nikamwangalia huyu nikasema, huyu mbona ana wenge? Akiamka akamtaja huyu, akiamka akamtaja huyu, alafu anaita ubrazameni, anapiga simu kwa wabunge wa viti maalum kule, na kesho namtaja fulani na fulani. Ukikaa kesho kamtaja kweli. Nikasema huyu tumkate wenge huyu. Unaweza wanasema hivi, basi na mimi namwambia hivi, alafu akafanya hivi, tuone kama atafanya hivi. Alifanya hajafanya? Kata wenge kabisa. Kwa hiyo swala tunaunga mkono tena, nimpongeze baada ya figisu figisu hizi fujo za huyu kijana, naomba nimpongeze Rais Magufuli kwa kuliona hili na kumchagua kamishna sasa wa tume ya kusimamia swala hili nyeti sana katika dunia. Swala la madawa kulevya sio la Mbeya wala sio la Tanzania, ni vita ya toka miaka ya 50 huko duniani kote. Unasikia Trump, rais wa Marekani, saizi anajenga ukuta. Kisa cha kujenga huo ukuta ni kuzuia madawa kulevya. Alafu wewe unatoka na karatasi umeandika na mkono wa kushoto unaanza kusoma majina ya watu pale ovyo ovyo wakati umetoka chooni. Hata kuna hoja nao unaandika majina ya watu unaanza kusema ovyo. Unachafua sifa za watu. Mtu kama Sugu umtaje leo. Sugu amejenga jina lake kuanzia Sido, amini Mwanjelwa pale sokoni. Tunauza mitumba na wachania mistari washikaji. Washikaji wananiambia umetisha, unaweza. Nawaambia nifanyaje? Wanasema nenda da kule karekodi. Napanda fresh ya shamba naenda na rekodi da. Da natoka na nchi nzima inanijua. Natoka taratibu 98, 97 naanza kwenda Uholanzi, narudi. Sweden, narudi. Natoka na kwenda Marekani, Uingereza, nazunguka dunia nzima. Miaka 25 leo baadaye unasimama unataja jina langu pale kimchezo mchezo ili kupata sifa kwa mademu wako kwamba wewe uogopi, People, ili kupata sifa kwa mademu wako kwamba wewe uogopi, unamtaja mtu yeyote, unamtaja Sugu. Alafu unasema haina tatizo, akija kama usiki si anaachiwa. Naachiwa wakati nimeandikwa kwenye mitandao. Sasa hivi dunia ya mitandao, huwezi kujua Sugu kesho atakuwa nani. Leo hii nani alijua Sugu atakuwa mbunge? Si walikuwa wanatudharau hapa tulivyokuwa tunasema tutakuwa mbunge. Kesho tunaweza tukawa tuko katika renki za kimataifa huko. Kitu cha kwanza sasa hivi mtu ukimtambulisha jina anaweka kwenye mtandao kukuangalia. Akiweka kwenye mtandao mambo yako yote yanaibuka. Sasa unaweka jina langu pale, alafu habari ya kwanza alishutumiwa madawa ya kulevya, alafu mwishoni ndio akaachiwa. Mtu afiki mwisho ana madawa, anaogopa, anaacha kabisa.
Atakaa pembeni. Huyu mtu hafai. Alafu wewe unaleta mchezo mchezo, eh? Wewe unaleta mchezo mchezo, unasimama pale unaharibu majina ya watu. Kwa hiyo mimi nimpe big up. Wanasema tulisema hatukosoi ovyo ovyo, hatuna chuki binafsi. Mtu anapofanya kitu kizuri tunasema. Rais amefanya kitu kizuri kwa kuona kwamba hii vita imeingia vurugu, imeingia siasa, na kuamua sasa kumchagua mtu ambaye ukimwangalia hata anavyoongea anaonekana wenye weledi, aende akalisimamie swala hili la madawa ya kulevya ambalo ni tatizo la kimataifa. Sio mtu ameibuka juzi, sio alikuwa nani, mara amekuja mkuu, amekuwa mkuu wa wilaya miezi 6, leo hii anakuja kuwa mkuu wa mkoa hajatimiza hata mwaka, anajidai kwamba yeye ndio mkuu wa kusimamia masuala yanayohitaji sheria na upelelezi na kila kitu.